Mtazamaji, karibu katika makala inayohusu vivutio vilivyopo katika hifadhi ya msitu wa asili wa Amani.
Miaka 54 iliyopita, wafugaji na wakulima walivamia sehemu ya eneo la safu za milima ya Usambara lililopo katika wilaya ya Muheza na Korogwe mkoani Tanga. Baadaye kidogo watu wengine wakavutiwa na misitu iliyokuwa imesheheni katika eneo hilo na kuanzisha kiwanda cha mbao, jambo lililochochea kukatwa miti kwa wingi, hali iliyoathiri kwa sehemu kubwa ya msitu huo ambapo kwa sasa unaitwa msitu wa asili wa Amani. Ili kuokoa usiendelee kuteketea, miaka ya 1990 serikali ya Tanzania na washirika wake walianza kuchukua hatua za kulinda msitu wa Amani na misitu mingine ya jirani kama Nilo, na mnamo mwaka 1997 eneo hilo lilitangazwa kuwa hifadhi ya asili. Tangu kutangazwa kuwa msitu wa asili wa Amani, miti mingi imeota tena na viumbe hai wameanza kurejea, na sasa hifadhi hii ina idadi kubwa ya aina za mimea na wanyama ikiwa ni pamoja na miti aina ya miiba na mianzi. Pia msitu huu una wanyamapori aina ya sokwe, nyani na nyoka, ndege aina ya tai, bundi, vinyonga na vipepeo. Mwongoza watalii katika msitu huo Gabriel Ponela alielezea kuwa watalii wa nje ya nchi wanapenda zaidi kutembelea msitu huo uliokuwa kaskazini mwa Tanzania.
Lakini pia kule West pia nao wana aina yao ya pembe mbili. Kwa hiyo naye akitaka kumuona aina hiyo anaenda kule.
Tatu mbili.
Mbili au ni mbili, eka ya tatu. Pembe tatu ni huyu hapa, kama hapo unavyoona hizi hapa pembe ziko tatu. Kwa aina hii anapatikana East Usambara. Kwa hiyo mwingine anapotaka kumuona aina hii, na aina hii kwa watu wengine wa ndani huwa wanamfananisha na mmoja anaitwa Jackson Three-Horned Chameleon ambaye anapatikana kaskazini sana sana. Watu wengi wanamfananisha, lakini huyu anapatikana kwenye milima ya Usambara tu, tena ni East Usambara. Kwa wageni wa nje ambao wao wanapendelea vitu maalum huwa ndio wanapendelea sasa kuja. Kwa mfano yule bundi Amani. Kwa wageni wa ndani sana sana huwa tunapata ambao wanapendelea kutembea kwenye msitu, kwenda kwenye maporomoko ya maji, kuona kuzama kwa jua, kutoka kwa jua. Lakini kwa hivi vitu sasa ambao ni baonuai tunavyoita, sana sana huaga wageni wa nje. Bundi pia kinachosababisha pia watalii wa ndani mimi sijawahi kumuonyesha mtalii wa ndani bundi kwa sababu hawapendelei. Lakini kwa mfano bundi huyu siku ukija kumshuhudia akiwa anaita, kwa sababu ana mlio wao, utafurahi kwa sababu akiita ana vibrate mwili mzima. Maana ana vibrate. Ushaona kitu ambacho kina vibrate? Sasa tu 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 tu, ana vibrate mwili mzima. Lakini sasa sisi tuna imani zetu kwa bundi akilia, sisi tunamtafuta ili wageni wamuone. Although kiimani watu wanasema kwamba bundi huwa ana sense mzoga. Kwa hiyo huwa kabla mtu hajafa yeye ashafika eneo husika. Kwa hiyo vitu kama hivi ambao ni unique wao ndio wanakuja kuviangalia. Lakini wageni wa ndani wanakuja hivi vitu ambavyo sasa ni very common. Ambao sasa kwa sisi waongoza watalii ndio tunajitahidi sasa tuseme kama kuongezea ili aone sasa uzuri. Kwa mfano hizo kuhusu vinyonga, unakuta mtu ana kinyonga akimuona anataka kumuua, sisi tunataka tunaelimisha kidogo.
Uwepo wa vivutio hivyo umesababisha kuongezeka kwa watalii wengi wa nje na ndani ya nchi kutembelea msitu wa asili wa Amani miaka ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa takwimu za utalii na mapato zilizotolewa na Wakala wa Msitu Tanzania TFS, idadi ya watalii wanaotembelea msitu wa Amani imeongezeka mara 9 ndani ya miaka miwili kutoka watalii 627 mwaka 2020-2021 hadi watalii 5831 mwaka 2022-2023. Ongezeko hilo la watalii pia limechangia kuongezeka kwa mapato yanayotokana na wageni wa ndani na wa nje kutembelea msitu huo. Davis Mkose, mkusanya takwimu za watalii katika msitu wa asili wa Amani, anaeleza kuwa mapato hayo yanasaidia kuongeza rasilimali fedha muhimu kwa ajili ya uhifadhi.
Mwaka 2021 tulifanikiwa kupata watalii 627, ambapo katika hao watalii wa ndani walikuwa 495 na wa nje walikuwa 132, na tukapata mapato, jumla ya mapato ilikuwa ni shilingi milioni 28,748,000, na upande wa dola tulipata 340 USDs.
Mwaka 2021 2022 tulifanikiwa kupata idadi ya watalii 718. Watalii wa ndani walikuwa ni watalii 393, wakati watalii wa nje wakiwa 325, na tukapata jumla ya mapato milioni 30, mradhi milioni 30,789,000, na upande wa dola tulipata dola 430. Mwaka 2022 2023 ambao ni mwaka jana, tulifanikiwa kupata jumla ya watalii 6815. Watalii wa ndani walikuwa 5831, wakati watalii wa nje wakiwa 984, na tukafanikiwa kupata jumla ya mapato ya shilingi milioni 41,846,000, na upande wa dola tukapata dola 380. Ndugu mtazamaji, hapo unaweza ukaona jinsi grafu yetu inavyopanda na kushuka ukilinganisha mwaka 2021 2020 2021 na huu mwaka 2022 2023 jinsi mapato yalivyoongezeka.
Msitu wa asili wa Amani una eneo la takriban kilomita za mraba 1000.
Na inajumuisha sehemu za milima ya Usambara ambalo lina fursa kubwa ya kukuza utalii nchini Tanzania, na msitu huo unaweza kuwa kivutio cha watalii kutoka ulimwenguni kote. Serikali ya Tanzania miaka ya hivi karibuni imekuwa ikihamasisha uhifadhi wa wanyamapori na misitu na kutangaza utalii wa ndani na wa nje kuchangia ukuaji wa nchi. Juni mwaka jana, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Mohamed Omari Mchengerwa aliwaeleza wabunge wakati anawasilisha bajeti ya wizara hiyo ya mwaka 2023-2024 bungeni jijini Dodoma kuwa serikali itatekeleza mikakati mbalimbali iliyojikita katika dhana za uhifadhi na utangazaji utalii. Hatua hiyo alieleza kuwa imelenga kuinua mchango wa sekta ya utalii kiuchumi na kuleta mageuzi ya haraka yenye lengo la kufikia na hata kuvuka idadi ya watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025.
Sisi waumini wa utalii, uendelezaji wa utangazaji wa utalii, tunaamini kwa dhati kuwa kwa namna moja au nyingine kila Mtanzania ni mdau wetu, na kila anachokifanya au kukitenda kilicho chema kinasaidia kufikia azma ya nchi yetu kufikia watalii milioni 5 na mapato yanayotakayofikia dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025.
Mtazamaji, kufikia hapa ndo mwisho wa makala hii ambayo ni sehemu ya mafunzo ya kuripoti habari za BONY yaliyofadhiliwa na watu wa Marekani kupitia shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na mimi Glory Machare.